Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mtumishi wa Mungu Hagai Luchagula. Ungana nami katika maombi ya siku ya leo. Ndugu msikilizaji, umekuwa ukiteswa na magonjwa. Kila mwaka umekuwa ni mtu wa kulia na kuambulia mateso makali ya magonjwa. Umepita sehemu nyingi haujapata kupona. Afya yako imekuwa ni afya ya kutibiwa kila siku. Umetumia gharama nyingi katika matibabu na haujapata sehemu ya kupata uzima. Yawezekana umepita sehemu nyingi sana na hujapata kupokea uzima. Umeenda kwa waganga wa kienyeji, umezunguka huku na kule, bado haujapata nafuu ya kupata uzima. Umeenda hospitali kwa madaktari bingwa, bado wameshindwa kulitibu tatizo lako. Yawezekana umekata tamaa ya maisha na kuona haufai kuishi duniani. Leo nimekuletea habari njema za jina la Yesu Kristo. Kristo alikufa msalabani kwa ajili yako, mtumishi wa Mungu unayenisikiliza. Alikufa na kufufuka, tukapata neema ya wokovu na uzima. Ungana nami katika maneno haya. Wewe unahitaji kupokea neema ya kuponywa magonjwa yaliyokutesa kwa miaka mingi. Inua imani yako ukiamini Mungu leo anaenda kukushushia neema ya uzima. Imani yako ndiyo itakayo kuponya. Wewe uliyechoshwa na maradhi, fuatana nami sala hii na Mungu ataenda kukuponya. Sema, Ee Bwana Yesu, unisikie, unisamee dhambi zangu na kuniosha kwa damu yako ya thamani, niwe safi. Nimekuja mbele ya kiti chako cha rehema. Nashukuru kwa haya napitia. Usamee familia na ukoo wangu. Ninafuta roho za magonjwa na udhaifu ndani ya mwili wangu. Najiondoa katika vifungo vya shetani pamoja na mateso yake. Nachagua kukimbilia wewe, nachagua kukukimbilia wewe uliye na uweza wa kuniponya uzima na afya yangu. Nirejeshe Bwana furaha na afya yangu iliyoibiwa. Peke yako Yesu unaweza kuniponya na kunirejeshea amani na furaha yangu. Wewe Mungu umeahidi kutupa afya njema. Umeahidi Bwana kuachilia uzima wako pale tunapolitaja jina lako. Nami mtumishi wako jioni ya leo na siku ya leo nimekuja mbele zako Bwana. Nimeomba rehema unisamehe na kuniosha kwa damu yako ya thamani kabisa. Dhambi na makosa yangu unisamehe Bwana. Nimejua nilikuwa nikihangaika, sikujua ukweli Bwana. Nami leo nanyanyua mikono yangu kwa ishara ya kusalenda, mimi siwezi, ila wewe Bwana uniwezeshaye. Uniwezeshe na kunisikia tena Bwana. Sauti yangu napaaza mbele yako nikisema siwezi lolote Bwana. Saidie Mungu wangu, nipe afya tena katika jina la Yesu Kristo. Naamini Mungu utaenda kuniponya na kunipa afya njema. Mifupa yangu iimarike, miguu yangu iimarike, tumbo langu liachie, mkifua changu kiachie, mgongo wangu uachie katika jina la Yesu. Kila kifungo alichokifunga adui ninakifunga leo katika jina la Yesu. Palipofungwa nafungua kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Wewe msikilizaji uliyeambatana nami katika sala hiyo, Amini Mungu yu pamoja nawe, atakutendea mambo makubwa na utapona katika jina la Yesu.